Bwana bariki chakula hiki katika jina la Yesu, amen. Yaani wazo anaangalia kwenye mnofu wa nyama huku anaomba kwamba akimaliza tu nachukua ile pale, mpaka ufike kwenye kiwango cha kuingia rohoni, ufike kwenye kiwango cha kukaa katika mamlaka ya kimungu, mpaka ifike mahali umjue Roho Mtakatifu, ujue Utatu Mtakatifu unavyofanya kazi, ujue na wewe una nafasi gani katika ulimwengu wa roho, ndipo utakapoweza kupigana vita.
Amina.
Leo wana washangaa mtu anatoa kapepo kamoja anasema kwamba yeye amekomaa. Sikiliza, wapo kwenye Biblia tuliona.
Yeah.
Waliingia kwa mtindo huo, wakajifanya ya kwamba wanajua, lakini matokeo yake walijikuta hali imewabadilikia kabisa. Na kuna wengine ni watumishi wa Mungu, ishawahi kuombea mapepo na mapepo akazuruka, sasa hivi wako kwenye vilabu vya pombe. Nafikiri shetani ni mjinga. Leo hii unakemea pepo akuangalie hivyo tu. Leo hii ufukuze wachawi akuangalie hivyo tu. Anakuandalia mitego ili aweze kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini anasema kwamba kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni. Silaha ya kwanza ni kweli kiunoni, sio mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kiunoni. Kwa nini kiunoni? Alikuwa anachora picha ya askari. Yaani hapa kiunoni huwa kuna kaa mkanda ambao unafunga sheti ya juu na ya chini ili isidondoke, na inakupa uimara. Wanaokuwa wanapanda kwenye minara wao wanakwenda na mkanda ili kushikilia usianguke. Na hiyo ni kweli. Na kweli ni nini? Ni neno la Mungu likae katika viuno. Unaelewa, kwenye kiuno hapa kuna vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba uzao wa viuno vyangu. Hapa kuna injini, hapa kuna kitu cha uzazi kinazalishwa hapa kiunoni hapa. Yaani kuna mambo mengi yanatakiwa yaende kwa kweli.
Yeah.
Leo hii unabeba mimba, mtoto anakuja kubarikiwa, ameshatoka tumboni, umeshapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshapigwa, maana yeye anakaa anasubiri. Unapo